Rais alikuwa anatembelea Kigamboni, ulikutana naye kwenye feri na katika maongezi akakuahidi kukusaidia bajaji.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa Mheshimiwa Rais ametekeleza ahadi yake, ametutuma tukukabidhi bajaji ambayo yeye mwenyewe amekununulia ili iweze kukusaidia katika maisha yako.
Ndio. Asante sana. Mimi nashukuru sana.
Hakutoa kwa ajili yake, na mimi ndio maana nimemwambia asijiangalie yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais usione kama amekusaidia, bali amesaidia familia yako yote kwa ujumla.
Mimi najua.
Fanya kwa manufaa, ikuongezee bajaji ya pili, ya tatu, na uweze kujikimu wewe na pamoja na familia yako.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Sio kesho na kesho kutwa tena urudi useme kuwa nina shida nyingine.
Asante. Hamna. Mimi msaada alionisaidia ni mkubwa.
Mheshimiwa Rais alipotutuma tukulete
Msaada alionisaidia ni mkubwa sana.
Okay. Sasa basi kama nilivyo naahidi hivyo, sisi tunashukuru na tutafikisha huo ujumbe kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mtu wa kusini huko Masasi kasema kabisa kuwa yeye atajitahidi, atafanyia kazi kwa ajili ya kujiletea maendeleo.
Sasa. Nashukuru sana kwa mheshimiwa kuweza kutekeleza ahadi yangu. Yaani nashukuru sana tena, naomba Mwenyezi Mungu azidi kumjalia sana, afanye kazi njema, aweze kutuongoza sisi wa Tanzania na zaidi watu wengine wenye hali ya chini kama hivyo anavyoweza kutukumbuka pale tunavyoweza kuonana naye. Nashukuru sana, namtakia maisha mema na maisha marefu kwa Mwenyezi Mungu amjalie sana.
Basi nashukuru sana.
Sana.
Nakutakia kila la heri.
Na mimi nashukuru.
Kama tulivyoongea, nije nikukuta na bajaji nyingine 3, 4 na uendelee na shughuli zako vizuri.
Haina shida. Hamna tabu sana, nashukuru. Asante sana. Nashukuru.
Haya, anashukuru kila la heri.